Na Wasomali. Wasomali pale Kalemi na Lubumbashi ndo alikata tiketi ya ndege, tunawaambia tunakwenda kwenye dawa. Tukaenda Lubumbashi, baada ya kufika Kindu Manyema ikachukuliwa pikipiki tukaenda aliko Mungu. Sheikh, mimi nimemuona Mungu Kongo. Inna lillahi. Wakati nimefika nikaambia siwezi lala, nataka nimuone huyu kiumba anayejiita yeye Mungu, na maswali matano nataka nimuulize. Akijibu mimi nitamfuata, ila hakujibu amfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tulikwenda mpaka kwa Mungu pale. Kwa Mungu ana nyumba nzuri tena ya kifahari, na utamuona wale wenye simu ya smart mtashuhudia haya ninayozungumza hapa. Kila mtu nikimaliza nimpe aende akaangalie mwenyewe. Wakati tumefika nyumbani tulikuta pale kuna askari, hapa askari, kuna askari. Tukaambia sisi tunataka kumuona Mungu. Tumetoka Tanzania, tuna maswali matano tunataka kumuuliza yeye. Wale askari wakajua, wakauliza nyinyi ni Waislamu? Kasema nao. Wale mabwana wakafungua gati, tukaingia ndani. Mle ndani tulikuta hakuna mwanaume hata mmoja, wote ni wanawake tu. Mimi nauliza askari, mbona ni wanawake? Akasema wale ni malaika wa Mungu. Malaika Subhanallah. Nikamwambia sisi hatutaki malaika, tunamtaka aliyejiita Mungu. Binadamu hali hii ndio amefikia leo. Wallahi binadamu wanakufuru usiku na mchana. Laiti Mwenyezi Mungu angeangalia madhaifu tuliokuwa nayo mimi na wewe, wallahi hakuna aliyekaa katika hii dunia, wote tungeadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Uislamu, kumalizia, sisi tukasema hatutaki malaika, tunamtaka Mungu. Malaika wakasema huwezi kwenda kwa Mungu, unapita kwa mke Mungu. Ana mke na watoto Tukaenda kwa mke Mungu. Mke Mungu anapika chai, Sheikh Mungu naye anakunywa chai. Tukaambia mama, sisi wa Tanzania tunakuja hapa baada ya kusikia mume wako Mungu, tuna maswali matano, akijibu mimi leo nitamfuata, hakujibu ajisalimishe kwa mtume, yani aufate Uislamu. Yule mama akasema amelala, anapokea taarifa kutoka mbinguni, nendeni mrudi saa 8. Tulivyorudi saa 8 wakasema bado mpaka kesho. Nikamwambia hatutarudi tena katika nyumba hii. Wale Wakongomani wakasema tufanye nini? Nikamwambia tukafanye muhadhara. Waislamu, dawa ni kitu muhimu sana. Kufanya dawa wallahi ni kitu muhimu. Dawa ya kwanza tumefanya Kongo, tumesilimisha Wakristo 740 siku moja. Wallahi hii uje kuchukua, naomba ikimaliza ndio nikutumie uone mwenyewe. Watu 700 kila siku watu wanasilimu, wanasilimu, wanasilimu. Ilifikia hatua tunawaambia leo hakuna kusilimu, kesho watu mpaka usiku wanakuja. Allah aliumba mbingu na ardhi ni shahidi katika hili. Ndugu zangu katika imani, watu wengi walisilimu sana. Mungu akapata taarifa, wale kuabudu wote wameenda kwa Baba Mzilima. Kongo hawasemi Waislamu, wanasema Baba Mzilima. Wakati Mungu aliposikia akapiga simu, Mungu ana simu huyo. Alipopiga simu tukaja ukamata. Unajua wakati na utumikia ukafiri sijawahi kukamatwa hata siku moja, lakini dawa ya haki lazima utakamatwa. Tulivyokamatwa Kongo tulikaa takriban siku 9 mpaka Tanzania wakatangaza maneno, bwana wamekufa, wamekufa, lakini wallahi tulikuwa hai. Alhamdulillah rabbil alamin, mpaka leo niko hai. Wallahi namuomba Ilahi anifishe na tangaza maneno yake, asinipe kazi nyingine ila dawa basi. Wale ambao niliwaritadisha natamani wote waingie katika nuru ya nini? Ya Uislamu. Hiyo ndio kiu yangu. Alhamdulillah, Baada ya kuwa ndugu zangu katika imani tumekamatwa, wala hatukupigwa, ila tulienda kuhojiwa tu. Mnatoka wapi? Tanzania. Mmekuja kufanya nini? Kumtangaza Allah. Dini yako? Mimi ni Muislamu. Unajua Kongo nchi ya vita? Sema mimi najua. Kwa nini hukwenda nchi zingine? Sisi tumehusiwa na Mtume tutangaze amani ya Mungu. Hapa nilipo nimekuleteni amani ya la ilaha illa Allah. Bas. Ndugu zangu katika imani, wakauliza ulipita kwa Mungu? Nikamwambia hapana.